K3 ni aje mzee?
Niambie. Shwari shwari.
Uko busy sana.
Ah, we acha tu yani.
Kigezo gani kwa labda mimi niwe DJ bora zaidi?
Mpaka yani naona tabu.
Bwana, kwa maana hiyo ma DJ Tanzania ni wachache.
Ah, hapana, ila inaangaliwa kazi na ubora wa kazi ya mtu anayofanya.
Kwa maana hiyo ma DJ wengi hawana ubora huo.
Inategemea, ndio maana watu wanaangalia sasa bora nimchukue huyu kuliko huyu. Umeona, kwa sababu anaangalia ubora wa kazi ya mtu anaofanya, energy anayotumia, jinsi crowd inavyomuitikia. Basi
Wewe K3 unapiga club gani na club gani kwa hapa Tanzania?
kwa hapa Bongo mimi sio klabu, tunapiga gigi nyingi. Klabu napiga Element, napiga George and Dragon. Hapo ndio sehemu ambazo nazopiga. Lakini ukija kwenye upande wa gigi napiga nyingi sana. Karibia gigi zote za Bongo mimi nimezipiga.
Media.
Ah, media sitaki kupiga.
Kwa nini labda?
Basi niliamuaga toka zamani kwamba siwezi kupiga media.
Hakuna hela au?
Sio hakuna hela, ila ukiangalia media kuna protocol zake. Unajua ndio maana ma DJ nasema tumetofautiana. Kuna DJ wa redio, kuna DJ wa club, kuna DJ wa msanii. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia kuna tofauti tofauti fulani. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwenye media sababu mzuka wangu jinsi ninavyo play ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo mimi nishazoea kukaa na crowd. Crowd tena sio crowd ndogo, crowd kubwa. Mimi ndo DJ wa kwanza kuanza kupiga party Jumatatu na watu wakaja.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ah, nimepiga Tipsy Jumatatu na watu wakaja. Mimi nimepiga Element Alhamisi, watu wanakuja na wanaondoka saa 1 asubuhi. Kwa hiyo ushangai hilo swala.
Aina gani ya muziki labda ambao huwa inavutia sana watu nje ya weekends lakini wanajaa zaidi?
Ah, sana sana ni old school na afro. Hizi South Africa nini nini nini, hizi Nigerian watu wanazipenda sana.
Kuna DJ mmoja alishambuliwa sana Zambia, alipiga ngoma za South Africa kwenye kipindi hiki cha xenophobia. Umesikia hiyo?
Hapana, ile ni uongo. Naijua ile picha, najua kwanza ile picha yote naijua. Kwa hiyo ile ni uongo.
Uongo.
Eh, siwezi kuamini.
Muziki wa Afrika Kusini bado unatamba zaidi.
Eh, sasa muziki wa Afrika Kusini bado unatamba. Unatamba. Kwanza sasa hivi katika watu wanaongoza Afrika miziki yao, wa kwanza ni Nigeria, wapiga wa South Africa.
Tanzania
Tanzania tunajitahidi, lakini ndio hivyo hivyo, ndio hivyo,
wangapi?
tumtegemee kina AY, kina Diamond, umeona? Eh, tuwategemee hao watu kina AY, Alikiba.
Alikiba,
Sasa yeye kidogo anatugeiaga gap fulani hivi la kummisi.
Harmonize.
Harmonize naye tumtegemee sababu ana hit nyingi sana. Yaani wale jamaa kama wana panchi fulani hivi, kama ukinipiga ya tumbo mimi nakupiga ya kichwa. Eh.
Kwa maana hiyo ni kwamba kiuhalisia tu mziki wetu wa Afrika Mashariki hatuna sababu labda ya kuuzuia mziki wa South Africa.
Ah, kwa sasa hivi hatuwezi. Kwa sababu ukiangalia tukihalisia sasa hivi ukienda klabu ipigwe nyimbo ya Tanzania, labda hiyo imepigwa kutoka Wasafi, yani kina Diamond, WCB, au atokee mmoja wao, yani atoe hiti hiyo moja afu ikae mwaka mzima. Lakini ukija kwa wale wa South, ngoma yoyote hata ya zamani, yani hata ukimpiga sasa hivi TKZ Shibobo hapo watu wanaruka. Na mtu, kuna watu wamezaliwa majuzi hata hawajui kina TKZ nani. Umeona? Lakini bado watu wanaruka.
Kwa maana hiyo si hatupendi mziki wetu.
Wabongo sasa hivi tuna kitu kimoja. Kama sasa hivi kwa ma DJ tuna tabu sana kupiga nyimbo za kibongo. Ah, sasa ma DJ wa club tayari yani washajiwekea boundary fulani hivi kwamba nikipiga nyimbo fulani ya kibongo kama na fail hivi.
Kwa nini?
Watu hapa wanataka msikilize Davido hivi. Watu wanamsikiliza Lema hapa. Yaani tayari washajiwekea kwamba muda huu nipige hivi. Lakini ukipiga, mimi sikufichi. Mimi nafanya kazi na Nyama Choma Festival. Mimi ni official DJ wa Nyama Choma Festival. Ukija ukiangalia crowd inayokuja pale ni watu tofauti, watu wanatoka Mbagala. Kwa hiyo lazima upige kila aina ya nyimbo. Mpaka mchiriku lazima upige. Lakini una time yake. Unaweza ukapiga mchiriku lakini una mix na hip hop mtu
Ni ngoma gani ambazo za kibongo kuzipiga zaidi kwenye vibe lako labda na Nyama Choma Festival wherever ndani ya Tanzania zinaamsha zaidi?
Wa kwanza WC na WCB zima. Ukipiga nyimbo zao lazima ziamshe. Vibe inakuwepo. Wa pili Kuna nyimbo moja mimi naisemaga, hiyo ndio nyimbo yangu ya maisha mpaka nitapoingia kaburi.
Gani huo?
Hiyo ya ni AY na Mwana FA. Yaani wale watu wamenikaba sehemu moja inaitwa Hii Leo.
Pio.
Yaani hii leo ukipiga hata biti, afu DJ usio unafanya kichochote, wewe unakuwa unawafanyia tu hivi. Wanaimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni nyimbo ambayo haiwezi kuchuja miaka 278,000. Mwingine Alikiba, lakini ndio hivyo mpaka apige punch yani. Sasa unakuta nyimbo kwa mwaka anatoa mara moja. Kwa hiyo inatupa naye tabu. Lakini WCB wameishika jenge.
Okay, labda vijana wengi sasa hivi wanasema kwamba mziki wa Tanzania umebinywa zaidi na ladha ya Kinigeria. Wewe kama DJ unaweza ukaprove hiyo?
Kuna kitu anasema mziki ni biashara. Kwa hiyo fanya biashara, usisikilize maneno.
Kwa maana hiyo wasanii wetu wahame.
Yeah. Nigeria wenyewe wanaiga kwetu na sisi tunaiga kwao. Kama ukiingia pale kutengeneza biti unavogonga kiki ki. Ile kiki sio kama wewe ndio umeitumia, kuna mtu kashaitumia. Kwa hiyo ni kiki, yani chochote lazima ziingiliane. Kwa hiyo sisi tunaangalia biashara, mziki gani una marketing sasa hivi.
Kalondosi huwa anakushauri upige nyimbo gani zaidi?
Hajawahi kunishauri.
Unapiga
Maishani mwangu watu wote naofanya kazi hajawahi kunishauri piga nyimbo fulani. Wao wananiambia K3 una vibe, haujachoka, fanya kazi sababu mimi silali bobo.
Tukio gani ambalo lilikuwa baya zaidi kwako? Yaani ulipiga ngoma lakini watu hawakuelewa.
Tukio la kwanza bwana, mimi niliendaga nchi moja inaitwa Russia.
Urusi.
Babu nilijuta hata nipige nyimbo aina gani.
Kila ukipiga hakuelewi.
Nakumbuka mpaka kuna jamaa ndo akanambia bwana piga nyimbo hizi. Nilivyorudi kuna jamaa mmoja anaitwa Sniper Montana, nikamwambia babu, nimetoka huko sehemu moja mbaya sana. Yaani kila nikigusa watu wana kama wananishangaa, watu wanakunywa tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Desperado, we are the party. Umejiandaje leo usiku wa leo?
Usiku wa leo babu, naomba wewe nifuate nyuma uone kwanza. Yaani nikivua kofia hii
Unabadilika.
watu yani kwanza nabadilikaga, nakuwa sio binadamu. Nakuwa mnyama.
Mnyama. Mkali.
Mnyama kabisa. Ndio maana sasa hivi City K3 inaitwa K4.
Yeah. Okay, straight up music. Of course, hii straight up na vibes. Unapiga nao kazi?
Yeah, napo ni official DJ wa Straight Up Vibe.
Okay.
Mimi nimeanza na kufanya kazi na Sniper miaka 15 nyuma. Hamna mtu anayejua. Tulianza ma DJ tulioanza Straight Up Vibe ni Baiki na mimi.
Wengine wakafuata.
Wengine ndio wakafuata sasa, kila mtu anakuja kuomba. Lakini sisi tumeanza miaka babu, kuna vitu watu tulikuwa tunapiga kitu kinaitwa open beach. Kuna mtu alikuwa anajua, hamna.
Facebook
Unachukua watu unaenda kutafuta tuseme open, mnafunga mziki wenu, mnapanga magari kama interest. Watu wanakula bata, mnakaa kwenye magari mnasikiza mziki, DJ anapiga.
Facebook, Twitter na Instagram unapatikanaje?
Instagram napatikana DJ K3 Tanzania, Twitter DJ K3 123. DJ K3 123. Facebook usitumie.
Haupo? Ah, mzee.
Hapana.
Poa bwana mzee. Tunaingia humo ndani.
Sawa.
One love mzee. DJ Park.
Yeah.
Ni aje?
Poa.
Eh bwana, hivi mimi ili niwe DJ bora nifanye nini?
Mazoezi muhimu.
Mazoezi?
Yeah.
Mazoezi kama hivi.
Mazoezi ya DJ.
Kukimbia au? Mazoezi
Sijajua wewe DJ au unataka kujifunza DJ?
Nataka nijifunze DJ, yani mimi sijui chochote, nataka niwe DJ bora kama alivyokuwa kina Steve B, nifanyeje?
Bidii yako, nia yako.
Kwenye nini?
Kwenye kile unachotaka kukifanya.